Tunamshukuru Mungu kwa jinsi na kwa namna pekee ambavyo ameendelea kutupigania katika maisha yetu. Jina lake litukuzwe sana. Ndugu mnaotufuatilia kupitia Imani na Maombi TV na mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook na Instagram, karibuni katika ibada ya leo. Somo letu lina kichwa kinachosema hatari ya usingizi wa kiroho. Hatari ya usingizi wa kiroho ndilo somo letu. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe sana. Wewe ni Mungu, hauwezi tukakufananisha na kukulinganisha na chochote hapa duniani au juu mbinguni. Utabaki kuwa jinsi ulivyo. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda sana. Jina lako lihimidiwe. Tunakushukuru kwa sababu umetusamehe dhambi, uovu na makosa yetu. Jina lako lihimidiwe sana. Roho Mtakatifu tunamhitaji sasa katika maisha yetu ili kusudi apate kuwa kiongozi wa maisha yetu. Tusaidie kufanya maandalizi ya kukulaki mawinguni utakaporejea mara ya pili. Ninaombea washiriki wote wanaotutazama na kutufuatilia kupitia Imani na Maombi TV, endelea kuwa pamoja nao. Nenda kafufue ndoa zao, nenda kafufue biashara yao, nenda kafufue ajira zao, nenda kafufue mashamba na miradi yote walio nayo. Asante Baba kwa sababu umetenda. Tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu lina kichwa kinachosema hatari ya usingizi wa kiroho. Hatari ya usingizi wa kiroho imekuwa siku zote ikiambatana na maumivu, ikiambatana na maangamivu makubwa. Usingizi kiroho ni ile hali ya kupuuza masuala yote yanayomhusu Mungu wa mbinguni. Ni namna ya kujaribu kutumia hekima, ni namna ya kujaribu kuwa na hekima kumzidi Mungu wa mbinguni. Kwa lugha nyepesi, tunaweza tukasema ni kukataa mwongozo wa Mungu. Usingizi wa kiroho unazo hatari katika maisha yetu. Usingizi wa kiroho umekuwa kilio kikubwa katika maisha yetu, katika biashara yetu, katika ajira zetu, hata katika familia. Usingizi wa kiroho unaweza ukavunja na kubomoa hata familia. Katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16 na ile fungu la 6 hadi 21, neno la Bwana linasema, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Note, kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika nyumba, katika chumba cha ndani, wakamwotea. Basi wakamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuijia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenizihaki na kuniambia uongo, Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa na kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia. Samsoni na wale wenye kuotea walikuwako chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenizihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamuka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenizihaki mara hizi tatu, wala ukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi, roho yake ikafadhaika atakufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamuka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini akujua ya kwamba Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Hatari za usingizi wa kiroho. Samsoni hakujua namna ya kuweza kutumia nguvu zake alizonazo za kiroho. Hivyo alijikuta amepatwa na usingizi wa kiroho. Siku zote usingizi wa kiroho haujawahi kumwacha mtu salama. Siku zote usingizi wa kiroho haujawahi kumwacha mtu yoyote salama katika maisha yake. Pia usingizi wa kiroho hushambulia hadi familia na hata kazi, hata ajira. Usingizi wa kiroho hautomwacha mtu yote salama.
Samsoni alipopata usingizi kiroho hakuwa na uwezo tena wa kutofautisha ni kipi aseme au kipi asifanye na kwa wakati upi. Hakuweza kutofautisha. Hivyo alijikuta ameangukia shambulio lililopelekea hadi kumjeruhi katika maisha yake. Rafiki, hakuna yoyote anayebaki salama pale anapopata usingizi wa kiroho. Mahali popote unaporuhusu kutawaliwa na usingizi wa kiroho, hautobaki salama. Mnaonifuatilia kupitia Imani na Maombi TV, na hisi nimesema sana habari za kuwa na muda na Mungu, kwa sababu unapokuwa na muda wa kutosha na Mungu na kusoma neno, ndipo unaweza ukaepukana na hatari inayopatikana kupitia usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho unakufanya upoteze nguvu zako za kiroho. Samsoni hakuwa na uwezo wa kutambua juu ya kile anachokifanya kuwa kinaweza kumfanya kupoteza nguvu zake za kiroho na hata kuangamiza maisha yake. Alijikuta ameshambuliwa na maadui. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa na usingizi wa kiroho. Shetani mara nyingi hutuonyesha uzuri wa dunia na mali za dunia ili kusudi tuvitamani vya vitu na kuviabudu. Anajua tukishavitamani tutakuwa na usingizi wa kiroho. Mara nyingi watu tumekuwa tukiabudu mali, watu tumekuwa tukiabudu heshima na mamlaka. Hivyo vyote vinapelekea tukose muda wa kuwa na Mungu, vinapelekea tuonekane kuwa na hekima kuzidi Mungu wa mbinguni. Hata Samsoni, kilichopelekea kupata usingizi wa kiroho, halitamani dunia. Unapoitamani dunia, hautobaki salama katika maisha yako. Nikupendekezee, mtamani Mungu katika maisha yako. Mtamani Mungu hawa kiongozi katika maisha yako. Usipende dunia wala mambo yaliyomo, kwa sababu hivyo vyote vinapita. Samsoni hakuelewa hatari aliyo nayo. Samsoni hakufahamu kile anachokifanya, lakini ilikuwa ni uangamivu wake mwenyewe. Kuna muda unaweza kufanya jambo usielewe ni kwa nini unafanya, lakini kumbe unajiangamiza wewe mwenyewe. Usikubali kuongozwa na mwovu Ibilisi kwa namna iwayo yoyote ile. Katika kitabu kimoja kilichoandikwa na mwandishi mshuhuri wa vitabu vya Waadventista wa Sabato anaitwa Ellen G. White, katika kitabu kimoja cha maandishi ya awali na ule ukurasa wa 266 ameandika maneno yafuatayo. Anasema, niliona kwamba shetani aliwaagiza malaika zake kuwatega mitego hasa wale wanaotarajia marejeo ya Kristo na kushika amri zote za Mungu. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yaliyokuwa yamesinzia yangezidisha uwezo wake na miujiza ya uongo, angeweza kuwakamata. Alisema, lakini kundi la watunza Sabato tunawachukia mno, daima hufanya kazi kinyume chetu na kutunyang'anya raia wetu ili watunze amri za Mungu tunazozichukia. Nenda mkawafanye wale wanaomiliki mashamba na pesa, walewesheni na shughuli za maisha. Ikiwa mtavuta upendo wao Kwa mambo haya tayari tutakuwa tumewapata. Wanaweza kuamini wanavyotaka, ila wafanyeni wajali zaidi pesa kuliko ufalme wa Kristo au kueneza ukweli tunaochukia. Wekeni ulimwengu mbele yao katika hali ya kuvutia sana. Wekeni ulimwengu mbele yao katika hali ya kuvutia sana, ili waweze kuipenda na kuiabudu dunia. Kazi ya shetani ni kuhakikisha mimi na wewe tunaiabudu dunia. Shetani muda wote yuko busy kuhakikisha tunapata anguko la kiroho. Hanatamani tupate usingizi wa kiroho, kwa sababu tunaporuhusu kupokea usingizi wa kiroho tayari tumekosa nafasi katika ufalme wa Mungu. Hivyo shauku yake hanatufanya kila namna ili kusudi tukose nafasi. Usitamani kumpatia Ibilisi nafasi ya kuongoza naye. Siku zote shetani amekuwa akileta mivuto mbalimbali katika maisha yetu ili tuweze kuwa mateka wake. Kazi ya shetani ni kuhakikisha analeta mivuto, anaweka mivuto mbele yetu. Hata Samsoni aliwekewa mvuto wa dunia kumpenda Delila. Kumbe kitendo cha kumpenda Delila ni kupokea anguko katika maisha yake. Na bahati mbaya kwamba Samsoni muda wote alitembea kwa tumaini, akijua Mungu bado yuko pamoja naye. Katika maisha yako kuna muda unaweza kutembea ukahisi bado Mungu yuko pamoja nawe, lakini alishakuacha. Hakikisha haupotezi nafasi kwa Mungu wako mbinguni. Wanajaribu kuambia vijana wenzangu, pale wanapozamilia kutengana na Mungu kisa ya mahusiano, wanaambia kwamba wanawake wote mnaowaona wanafanana, hakuna tofauti. Ukitaka uthibitishe ninachokisema, nenda kamuuliza mzee Yesu. Alishindwa kutofautisha mke wake na mfanyakazi. Nenda kamuulize, alishindwa kabisa kutofautisha mke wake ambaye amezaa naye watoto na mfanyakazi. Hivyo alipokuwa na mke wake alihisi anafanya kazi. Ninahisi ambao wameendelea kuwa watazamaji wazuri kupitia Imani na Maombi TV, mtaangalia historia ya Daudi jinsi alivyozaliwa. Samsoni aliishi kwa mazoea, kwani hakutambua kuwa tayari Mungu amemwacha. Mara nyingi usingizi wa kiroho unatufanya tuchukulie mambo ya Mungu kuwa ya kawaida. Kuna muda tunachukulia mambo ya Mungu kuwa ya kawaida. Kuna muda hatukumbuki kwamba Mungu anaweza akatuacha. Kuna muda Mungu ametuacha, lakini tunadhani bado tunaye katika maisha yetu. Usikubali kupokea usingizi wa kiroho, kwani muda wote shetani yuko busy, anatufanya tutengane na Mungu kwa namna yoyote ile, na muda wote ameendelea kubuni mbinu zilizojificha na sio rahisi kuzitambua. Tusipokuwa watu wa kusoma neno na watu wa maombi, hatuwezi tukatambua hila na nguvu za mwovu Ibilisi. Lazima tuliishi neno, lazima tuyaishi maombi ili kusudi kuweza kutambua nguvu na udanganyifu wote wa mwovu Ibilisi. Hatuna uwezo wa kutambua nguvu za mwovu Ibilisi ikiwa tutaliacha neno. Hakuna uwezo, hatuna uwezo wote wa kuweza kukataa usingizi wa kiroho ikiwa hatutoliishi neno na kuwa watu wa maombi. Lazima tuwe watu wa maombi kwanza, ndipo tunapoweza kutambua ila zote za mwovu Ibilisi.
Hata Samsoni hakuelewa kwa uwazi udanganyifu wa shetani. Yeye alizani kuwa yuko salama. Yote aliyokuwa akifanyika Samsoni alijiona yuko salama, hivyo akutambua udanganyifu wa mwovu Ibilisi. Katika maisha yako, katika maisha yangu, usiruhusu kutawaliwa na udanganyifu wa mwovu Ibilisi. Usiruhusu, usiruhusu. Kuna muda katika maisha yetu tunakuwa mikononi mwa shetani na kuzani tuko salama. Kuna muda uko mikononi pa shetani, lakini unahisi uko salama, unadhani uko salama. Hata Samsoni alipokuwa mikononi alizani yuko salama, lakini kumbe hakuwa salama. Mnaotufuatilia kupitia Imani na Maombi TV, usikubali kuwa mikononi pa shetani ukajihisi uko salama. Usikubali kuwa mateka wa shetani ukajihisi uko salama. Ni bora ufe kuliko kukubali kutumikishwa na shetani. Ajenda ya shetani haijawahi kubadilika. Siku moja ni moja, ni kuhakikisha anatuangamiza. Anapokuja kwako anakuja kama rafiki, lakini muda ukifika na kuangamiza. Wale wanaotoa mikopo, naweza kuwa ni benki au makampuni mbalimbali, wanapokupa mkopo wanakuwa ni marafiki, lakini siku ya marejesho hakuna urafiki. Hata shetani anapokuja kwako anakuja kama rafiki, anaonyesha vitu vingi vya samani, anaonyesha mivuto mizuri, lakini ajenda yake ni moja, ni kukuangamiza. Usije ukakubali usingizi wa kiroho. Katika maisha yako yote usiruhusu kutawaliwa na usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho unakufanya ushindwe kutofautisha muda halisi wa kulala. Hata Samsoni hakutofautisha muda wa kulala, na wakati amelala ndipo alishambuliwa na madui. Hata na sisi kuna muda pale ambapo tunalala ndipo tunashambuliwa na madui. Hebu fikiria, mwanaume mzima kabisa unakubali kulala miguuni na akili zako timamu, unakubali kuwa wazi na vitu visivyo na maana. Hakikisha haupotezi tumaini katika maisha yako. Usimpe shetani nafasi, kwani utakapompa shetani nafasi utakuwa mtumwa katika maisha. Usingizi wa kiroho unakufanya madui wapate nafasi ya kukushambulia. Shetani muda wote yuko busy kuhakikisha kuwa anakufanya usinzie kiroho ili apate nafasi ya kukushambulia na kukuangamiza kabisa. Shetani hana uwezo wote wa kumshambulia mtu ambaye yuko macho kiroho. Anapokuja kwa mtu ambaye yuko macho kiroho, anajiandaa kwa sababu anajua huyu mtu anaishi kwa neno, huyu mtu anaishi kwa ombi. Hata hivyo, anapokusogelea anakuja akijua kabisa ninaenda, lakini sidhani kama nitatoboa. Lakini mtu ambaye amesinzia kiroho, shetani kazi yake anajiandaa kumumaliza. Hivyo usikubali kusinzia kiroho, usikubali kusinzia kiroho. Usiruhusu maisha yako yatawaliwe na shetani. Kama usikubali kitu chochote au jambo lolote au mubaraka wowote ukufanye ulale kiroho, kwa utajiri wa hapa duniani ni wa muda tu. Usije ukafanywa na chochote ukikakufanya ukalala. Kuna muda mwingine utajiri unafanya watu kulala. Kuna muda mwingine baraka ya Mungu inawafanya watu kulala. Hivyo rafiki, ni vya muda. Hebu usipoteze tumaini lako kwa Mungu wa mbinguni.
Endelea kumshikilia Mungu wa mbinguni hadi mwisho. Usitumie nguvu zako za kiroho hovyo, kwani kuna muda utazihitaji uzitumie, lakini utakuwa nazo. Samsoni alipozihitaji nguvu zake hakuwa nazo tena. Unapopoteza nguvu za kiroho, kuzipata itakugharimu. Samsoni alipopoteza nguvu zake za kiroho, ukweli hakuzipata kwa urahisi. Usikubali chochote kichukue nguvu zako za kiroho. Mwachie Mungu maisha yako, mwachie Mungu kazi zako, mwachie Mungu biashara, ajira, mwachie Mungu avitawale. Usimkaribishe shetani katika nafsi yako, usimkaribishe shetani katika biashara yako, usimkaribishe shetani katika ajira yako, kwani shetani atakuangamiza. Na kupendekezea, hebu maisha yako mkabidhi Yesu. Basi tuombe. Baba yetu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa jinsi na kwa namna ajabu sana. Baba, unatupenda upendo tusiweza kuelezea sisi watoto wako. Mara nyingi tumepata usingizi wa kiroho, lakini umetumia kila njia, kila namna, kila mbinu kututoa huko. Jina lako lihimidiwe sana. Hivyo vyote vinaonyesha upendo wako kwetu, Mungu wa mbinguni. Baba mwema, rafiki, Mungu wa ajabu, tutaendelea kukutumainia na kukutumikia hata pale ambapo tunakutana shida na changamoto mbalimbali. Tunahitaji msaada kutoka kwako Baba yetu wa mbinguni. Ukituacha sisi peke yetu hatuwezi. Hivyo kuwa pamoja nasi rafiki yetu mpendwa, kuwa pamoja nasi Mungu wetu mpendwa. Tunakushukuru sana kwa sababu ni Baba unayetujali. Tunakushukuru sana kwa sababu ni Baba unayetupenda. Tunakushukuru sana kwa sababu ni Baba unayetutunza. Jina lako lihimidiwe sana. Tunaomba tukiamini uko pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele, ni katika Yesu Kristo, amina.